Dini hii ya Kiislamu,
Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akachukia dini hii ya Kiislamu kama vile Ndasha, isipokuwa
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Wacha upumbavu. Hiyo ni Qur'ani. Sisomi mimi, sema maneno yangu, ni Qur'ani ndio imekuambia tu. Kwa hivyo mimi sina shida, mimi natengeneza maneno. Biblia inasema uzao wa Ibrahimu. Ujue kuna tofauti ya uzao na dini ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na uzao, na sio kila mtu ambaye kwamba ako na uzao lazima wazao wako wamwamini. Hata Nuh alikuwa na uzao na uzao wake ndio uliompinga. Hata Mwenyezi Mungu akamwambia innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Kwa hivyo wewe ukiwa na uzao haimaanishi kwamba umemfuata.
Allah.
Unaweza kuwa uko kwa uzao lakini fi jahannama khalidina fiha abadan.
Tena abadan.
Kwa hivyo uzao isikupatie morali sana. Mambo ambayo kwamba amekuja kueleza ni mambo ambayo yanaleta furaha sana. Oh, Uislamu unajua ni dini ya ukweli, lakini ni dini ya Muhammad. Muhammad ndio alileta. Muhammad alitoa wapi? Qur'ani sura ya 5 aya 3.
5,
Al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum.
dinakum ni'mati Alislam dina.
Wewe unafikiria Biblia unaweza soma hivi? Ni Qur'ani tu ndo raha. Twende vitu.
Inasema leo inasema hivi mwalimu wangu, leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni
Leo. Naam. Nimefanya nini? Allah, twende. Allah, twende. Na Allah ametupendelea sisi.
Uislamu, Uislamu, Uislamu uwe dini yenu.
Ati nini? Wewe Ukristo uwe nini? Angalia vitu sasa. Nataka Ndasha ukija hapa toa andiko moja tu inataja Ukristo kwa Biblia yote. Hii ni movement ya wazungu, sio dini ya Mungu. Hata Biblia haijui. Unitolea andiko moja ndani ya Biblia kuanzia mwanzo mpaka Kufunuo, na usije ukanisomea maelezo. Unapenda sana maelezo wewe. Toanga andiko, hata Qur'ani nyingi hapo umesoma tu maelezo. Soma aya ndio uelewe. Anasema oh, kanisa. Wewe unataja kanisa 17, 11, 17 wa Korinto.
Wakorintho wa kwanza 17.
Twende vitu, anasema ati kwa kanisa ndo kuna Mungu ama ndo kanisa iliyobarikiwa? Sikia vitu 11, 17 wa Korinto wa pili wa kwanza.
Wakorintho ngapi mwalimu? Wa kwanza inasema 11:17 inasema hivi, 11:17 inasema hivi mwalimu wangu, lakini katika kuagiza haya si wasifu
Naam. Allahu Akbar. Twende. Iseme lakini si wasifu nyinyi. Kwa nini mnafanya nini?
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
Mnakusanyika. Kuna watu wanakusanyika si kwa faida.
bali inasema kwa hasara.
Kwa nini? Kuna watu wanakusanyika kwa hasara. Sisi hatujui ni wapi. Wacha Biblia iseme.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Kwa maana wapi hapa kuna hasara? Wapi? Wewe msikitini. Takbir. Wewe njoo uvute hizi maandiko useme kama iko sawa ama ina makosa, kwa sababu ni Biblia nasoma wala sisome Qur'ani. Twende kitabu ni cha Matendo ya Mitume 11:25. Nifike hapo na mwachie Waebrania Salim ukuje umalizie. Mimi naguza hapo Matendo. Mali ya kwanza Ukristo ulianza. Yesu hata hana habari yote na Ukristo, msidanganywe. Yesu hana habari yote na Ukristo. Na kama Yesu ana habari na Ukristo, nitolewe katika Injili ya Bwana Yesu, Mathayo, Luka, Yohana na Marko, ikitajwa neno Christianity hata mara moja. Bible does not recognize anything about Christianity.
Allahu Akbar.
Okay, tuone vitu 11:25
Matendo ya Mitume 11:25 inasema, kisha akatoka kaenda zake Tarso
iseme kisha safi na usome Plimanto.
kumtafuta Sauli.
Naam.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ikawa wakusanyika na nani na kuwafundisha na nani walifanya nini?
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa
Nani ndio
Wakristo hapo Antiokia.
wapi? Kuna kitu umeruka.
Ni hapo mwalimu wangu.
Kuna kitu moja tu umeruka.
Inasema hata alipokwisha kumleta, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Tuende hapo chini. Wapi? Kwanza for the first time hapo Antiokia. Yesu ashaifika Antiokia. Yaani dini yenu inaanzia mahali hata Yesu hajawahi kanyaga. Na nawapatia challenge, Ukristo sio dini ya Yesu. Ukiingia Israel hata saa hizi Wakristo ni 0.2%. Kwa sababu nini? Waisraeli wanaamini Yesu ni mtoto wa zinaa, wala hawamfuati. Kwa sababu hawaamini, wanajua Ukristo ni dini ya wazungu Europe. Walikuja kutawala wa Afrika kutumia Ukristo. Waliwapatia Biblia wakawanyang'anya ardhi. Mkakuwa colonized ili mpate amani yenu kutoka Wakenya ilibidi watengeneze Mau Mau ndio wapate amani kutoka kwa watu waliowaletea dini. Inna lillahi Sasa hao waliwaletea dini ama walikuja kuwaibia nyinyi?
wa inna ilaihi raji'un.
Twende. Iseme hiyo, mnipigie maelezo hapo 11:25.
11:25 nasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Inasemaje? Wakristo wao wenyewe wanasema maana yake ni wafuasi wa Kristo. Hiyo jina, je, Yesu ndo alitoa? Je, ni Mungu alitoa? Je, ni Biblia ndo inasema ama ni nani? Twende.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani, walilotumia
Hilo la nini? Hilo ni jina la nini? Samiri, Samiri, twende polepole, usiende speed hapo, tunawafundisha watu. Hilo ni jina la nini?
la kupanga.
Kwanza ni jina ya kupanga, hakuna kwa Biblia. Ni kama ODM. ODM watu walikaa wakasema hii chama yetu tuite ODM, au sio? Sasa wao pia wakawa wakasema hii dini yetu tuite Ukristo, lakini Yesu hana habari, ni ya kupanga. Twende.
Inazidi kusema, inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Nani walipanga? Shuka.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Walilotumia nani? Wa wapi? Katika nani? Kumbe ni wapagani ndio waliowapatia hiyo jina. Sasa jina wapagani ndio wanakuja kutusifia sisi tufuate. Sisi tunafuata jina gani? Sikia jina ambalo tunafuata, Qur'ani sura 22 78. Twende vitu 78, wajahidu fillahi haqqa jihadi.
22. Naam.
Twende vitu.
Inasema na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu.
Kama